Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Moja kati ya kitu ambacho tumekinasa na kukifuatilia kwa uzuri ni mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya bondia Frank Shagembe baada ya kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Asemahle Wellem, pambano ambalo lilikuwa limepewa jina la Knockout ya Mama Season 2 kutoka kwa Mafia Boxing Promotion. Yeye ameweka wazi kwamba Pius Mpenda ndio aliyemkimbia Asemahle Wellem kwa kuogopa angepoteza, na ndio maana yeye alivyopewa kile kijiti ikabidi apambane ili kuweka heshima ndani ya taifa la Tanzania. Inasemekana kwamba kwenye mazungumzo ya awali Pius Mpenda ndio aliyeomba nafasi ya kuweza kupigana na Asemahle Wellem, yule bondia kutoka South Africa, lakini mwisho wa siku akawa amepima maji na kuona kwamba kina ni kirefu, akaogopa kupoteza. Ndio sasa Mafia Boxing Promotion wao wakaangalia kwa upande wao ni yupi anaweza akawa mbadala wa Pius Mpenda, na mwisho wa siku akapewa kijiti yeye ili aweze kuonyesha uwezo wake, na mwisho wa siku akaja kupata matokeo ya ushindi ambao kila mmoja anafahamu Shagembe ndiyo aliyemchapa Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini. Shagembe pia ameweza kuzungumza mambo mengi sana, kusema kwamba yeye ndio bingwa na ametoa rai kwa mabondia wa Tanzania kwamba siku za hivi karibuni watakuja kumuogopa ndani ya taifa la Tanzania, na yeye target yake kwa sasa ni kwenda mbali, lakini pia kupigana na bondia kutoka mbali, na hiyo yote anataka kutengeneza utawala wa kuonyesha ni jinsi gani yeye ndani ya taifa la Tanzania hana mpinzani. Baadhi ya maswali pia akawa ameulizwa kuhusiana na Hassan Mwakinyo, akasema kwamba bondia yoyote ambaye Hassan Mwakinyo atamshindwa yeye atampiga. Tafsiri yake ni kwamba hata Hassan Mwakinyo kwake anakaa. Yes, kwa hiki ambacho kimezungumzwa kuhusiana na Pius Mpenda tumekisogeza hapa ili tuweze kupata maoni ya wadau kwa kauli ambayo ameweza kuzungumza Shagembe. Tuone je, ni kweli uwezekano wa Pius Mpenda kucheza na Asemahle Wellem ulikuwepo, na je, kama utakuwepo akiandaliwa pambano dhidi ya Asemahle Wellem atakubali kupigana au la? Sasa sisi mara nyingi sana kwenye hili jukwaa tunapenda kuona maoni ya wadau mbalimbali wakizungumza jambo pamoja na sisi ili tuweze kwenda sawa. Tutamsikiliza hapa Shagembe kile ambacho amekizungumza, lakini pia kwa upande wako unadhani Pius Mpenda ni kweli alimkimbia Asemahle Wellem au ni jambo la kimaslahi kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza pia na waandishi wa habari pale alipopata nafasi ya kuulizwa. Pius Mpenda alisema kwamba pambano lake dhidi ya Asemahle Wellem liliingia mitini baada ya kutokwenda sawa kimakubaliano, hasa hasa kwenye maslahi dhidi ya bondia Asemahle Wellem na wale ambao wameandaa lile pambano, yani Mafia Boxing Promotion. Pius Mpenda anasema kwamba pesa aliyokuwa anaitaka ilikuwa ndogo tofauti na wao, kitu ambacho kimemfanya asiendelee kujiandaa kwa ajili ya pambano dhidi ya Asemahle Wellem. Yeye kwa upande wake aliweka wazi kwamba anaangalia sana kimaslahi, wala hataki kupigana ili kumfurahisha mtu. Kwa hiyo Mafia, jinsi ambavyo walikuwa wameandaa lile pambano, walikuwa wanataka kumuonyesha Pius Mpenda acheze ili afurahishe mashabiki zake, lakini sio kutaka pesa. Lakini pia Pius Mpenda wakati ule kwenye vuguvugu kuelekea kwenye ule mchezo akasema kwamba endapo atakaa chini na kuzungumza mambo atakuwa sawa, basi atakuwa radhi kurudi ulingoni ili aweze kucheza naye. Na za chini chini ambazo tulizipata ni kwamba Pius Mpenda aliongeza dau mpaka kufikia milioni 12, kitu ambacho Mafia Boxing Promotion hawakuridhia kumlipa Pius Mpenda pesa ambayo ameweza kuitaja. Ndio maana ikabidi wafanye mbadala kumtafuta bondia mwingine ambaye angecheza na Asemahle Wellem, na mwisho wa siku tukamshuhudia Frank Shagembe akicheza na Asemahle Wellem na matokeo kama ambavyo tumeyaona. Huyu hapa Frank Shagembe akitoa siri ya Pius Mpenda kumkimbia Asemahle Wellem.
Neno lako moja kwa Pius Mpenda ambaye alimkimbia.
Brother yangu, ila sijajua kwa sababu huwezi kujua ya chini chini, sababu mimi sijui enda alikimbia wala, lakini mimi nahisi alikimbia sababu alimtaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona labda aliogopa kwa ajili ya mambo fulani, kuaibika Tanzania, kwa kuendelea kuiaibisha Tanzania. Lakini mimi nashukuru kwa mimi nikajitokeza kwa ajili ya kulitetea taifa libaki kwenye mikono salama kwa Frank Shagembe. Kwa mimi aukimbia kwake aendelee, wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Samele, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa mimi naomba tu mabraza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachungu, waniletee ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waniletee hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
Shagembe.
Mimi cha kuambia tu mablaza zangu kwamba Mfano mzuri wameshauona kumpiga Asemele na nimeshampiga tayari, nimerejesha heshima ambayo walikuwa wamepoteza wao mablaza zangu wote wawili. Maana hamna cha kuficha ficha, ni wote wawili wameaibisha taifa. Kwa hiyo mimi heshima nimeirudisha, na cha kuambia tu waendelee kunitazama. Mabondia wote wanaowashindwa wenyewe waniletee mimi hapa. Mimi nitakuwa narekebisha. Sababu Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo wa boxing na target yangu sio hapa Tanzania. Ndani ya miaka miwili nawaambieni, hapa Tanzania patakuwa hapana. Yaani naogopeka kama pilipili nawaambieni. Kwa hiyo mimi brother zangu
Na jina lake zaidi sasa hivi utamuita Frank Shagembe Solutions.
ya.
Yeye ndio solution ya matatizo yote ya kupigwa pigwa nchi hii.
Je, kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye unatamani kupanda naye kwenye ring, Twaha Kiduku ama
Selemani,
Shagembe ni wa yoyote.
Hiyo mimi nawaachia uongozi. Mimi yoyote, hakuna bondia namuogopa hapa Tanzania.
Yes.
Yoyote mimi nakanyaga.
Ndugu zangu
hata Mwakinyo.
Mimi sio Mwakinyo, mimi bondia yoyote mimi anayetaka kuja, sio Mwakinyo tu.
msimchoshe bondia. Wewe msimchoshe bondia na kumgombanisha na kaka zake.
Mimi uongozi upo. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya boxing. Siwezi nikamsema mama namuogopa Mwakinyo.
Yes.
Lakini kama amekuja nataka tufanye kazi, tunafanya kazi. Sasa mimi ni bondia, nimezaliwa kupigana.
Huyu ni bondia wa yoyote.
Target zangu ni mbali. Sasa kama nitamuogopa Mwakinyo jamani, sitakuwa balaa hiyo jamani.
Wa yoyote. Wa yoyote.
Simuogopi, ni blaza yangu na mheshimu na nimeanza kuwafuatia toka muda mrefu, na heshima kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea kazi sisi tunafanya kazi.
Alafu la mwisho, bondia yoyote kwenye nchi kabla Shagembe hajaondoka, anayetaka kupigana na Shagembe aje pale ofisini kwetu Mafia, tutaandikisha mkataba pale, kwenye hela atajaza yeye, ili asije akasema maslahi nini. Kwenye hela sisi tunaweka dash dash, ataandika yeye anayotaka. Ila hiyo hela utaenda kujitibia mpaka upone, sijui kama hujafa. Twende bondia, twende.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.